Ahlan wa sahlan wa marhaba bik mtazamaji wa Star TV, ni matumaini yangu bukheri wa afya, lakini kama afya yako imeyumba, Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema akupe ahueni na kusalimu na nakukaribisha katika taarifa ya habari usiku wa hii leo. Miongoni mwa habari tulizonazo usiku huu ni pamoja na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kuwa mgeni rasmi kwenye kongamano la kitaifa la mama lishe na baba lishe jijini Dar es Salaam. Mtazamaji, kwa hayo na mengine mengi, na kusihi ungane nami hadi tamati. Unaweza kufuatilia matangazo yetu kupitia Facebook na YouTube kwa kuandika neno habari Star TV. Nahodha wako usiku wa leo ni mimi Abdullah Othman. Karibu tusote. Na barabara kabisa mtazamaji, tuanzie huko Washington DC nchini Marekani. Waziri wa Fedha Balozi Khamis Musa Omar amesisitiza umuhimu wa nchi za Afrika kuweka mipango ya kuhakikisha kuwa maji salama yanapatikana kwa ajili ya matumizi ya binadamu na shughuli za kiuchumi, lakini pia kulinda vyanzo vya maji. Taarifa Beni Mwipaja inasoma studio. Balozi Omar amebainisha hayo wakati akichangia mada katika mkutano ulioangazia umuhimu wa sekta ya maji katika maendeleo ya watu na uchumi wa dunia chini ya kauli mbiu usalama wa maji kwa mustakabali wa Afrika, mtazamo wa mbele, ulioandaliwa na Benki ya Dunia pembezoni mwa mikutano ya majira ya kipupwe ya benki hiyo na shirika la fedha la kimataifa IMF uliofanyika jijini Washington DC nchini Marekani.
So our population in Africa continue to rise, and sometimes it rises very rapidly, so that expands demand. In the case of Tanzania, we grow at 3.2%, at least based on the 2022 population survey. That means our population will be doubling every 21 years if we continue to grow this rate. And that means for water for people, the demand will continue to rise as well.
Alitahadharisha kuwa idadi ya watu inaendelea kuongezeka kwa kasi barani Afrika, hatua iliyosababisha kuwa na uhitaji mkubwa wa maji na kushauri kuwepo kwa ushirikiano madhubuti kati ya sekta binafsi na wadau wengine wa maendeleo kama Benki ya Dunia ili kuwezesha upatikanaji wa rasilimali fedha kwa ajili ya kutekeleza miradi ya maji. Mkutano huo wa maji uliowashirikisha mawaziri wa fedha na wadau wengine kutoka nchi wanachama wa Benki ya Dunia kutoka baadhi ya nchi za bara la Afrika, ambapo alijadili namna sera, uwekezaji, mabadiliko ya kimfumo na kitaasisi unavyoweza kuboresha na kuongeza upatikanaji wa maji safi na salama barani Afrika. Na Wizara ya Ujenzi imeahidi kutoa fedha zaidi ya shilingi bilioni 11 kwa kandarasi wanaojenga miradi ya barabara za kimkakati za Tarime hadi Serengeti mkoani Mara.
Huku panabeba uchumi wa taifa letu.
Akizungumza na wakazi katika mji wa Tarime, Nyamwaga na Serengeti mkoani Mara, Waziri wa Ujenzi Abdallah Ulega amewataka wakazi katika wilaya hizo kuiamini serikali.
Kwa hivyo tunataka watu wananchi wafanye kazi, na barabara kazi yake iwe ni kuwarahisishia wananchi namna ya kufika sokoni, namna ya kufika hospitali, watoto wetu namna ya kufika shuleni. Hapo vipi? Kwa hivyo tunataka tubadilishe hali za wananchi kupitia hii barabara. Wekeni imani, Mchina yule atarudi hapa.
Kwa upande wake, Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa Dr. Rhimo Nyansaho na mbunge wa Tarime Vijijini wamesema kukamilika kwa barabara hiyo kutaleta tija kubwa katika eneo hilo.
Azimia kuja kuzungumza na serikali kama mkoa, kama wabunge na wawakilishi kuhusu barabara za mkoa wa Mara, barabara ya Rebu mpaka hapo Mugabiri. Wananchi hawa na hasa akina mama wako wengi ambao wamejifungulia nje, Mheshimiwa Waziri, kwa sababu ya ile barabara.
Sisi tuendelee kuwa na imani kubwa tulio yetu, lakini pia tuendelee kulinda amani na usalama, lakini bila kusahau umoja wetu. Tuache.
Kwa upande wao wakazi katika wilaya za Tarime na Serengeti wameshukuru serikali kwa kuahidi kuzikamilisha barabara zao.
Tunaomba serikali isimame imara, isimame imara itukamilishie huu mradi, alafu na hospitali yetu waikamilishe ili
Kwamba serikali iweze kutimiza ahadi kama alivyotamka waziri wa ujenzi ambaye ndiye mwenye dhamana ya swala la ujenzi wa barabara, basi itimize hiyo ahadi na sisi tutakuwa ni furaha yetu kuona kwamba jambo hilo limefanikiwa ndani ya mkoa wetu.
Kubwa tu serikali itazame kwa jicho jingine.
Sababu Tarime huu ni mji mkubwa ambao unategemea, unauza ndizi mpaka Kahama. Sasa kweli barabara hiyo ya hivi inakuwa ni changamoto kubwa sana.
Waziri wa Ujenzi Abdallah Ulega yupo mkoani Mara kwa ziara ya kikazi kukagua shughuli za ujenzi na miundombinu ya barabara. Na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anatarajia kuwa mgeni rasmi kwenye kongamano la kitaifa la mamalishe na babalishe litakalofanyika Aprili 21 mwaka huu jijini Dar es Salaam ili kusikiliza changamoto wanazopitia na kuzipatia ufumbuzi.
Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum Dr. Dorothy Gwajima ameyasema hayo alipotembelea soko la Kisutu jijini Dar es Salaam, ambapo amesema Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuona umuhimu wa sekta hiyo katika utekelezaji wa Dira 2050 na matumizi ya nishati safi ameamua kuhudhuria kongamano hilo.
Pamoja na maombi mengi ya yeye kuwa mgeni rasmi, akachambua akaona ayachukue ya mamalishe na babalishe, aje awasikilize, kwa sababu anajua sekta hii ni kubwa, sekta hii ni muhimu, inaleta ajira nyingi kwa wanawake na wanaume. Anapoiangalia dira ya mwaka 2050 ajue mamalishe anamwachaje, ikifika 2030 anamwachaje, atakuwa anapikia mazingira gani, gesi, umeme, huyu mamalishe atakuwa amesajiliwa.
Dr. Gwajima amesema atahakikisha anafuatilia baadhi ya maombi ya mikopo ya kina mamalishe wa soko hilo waliokosa mikopo hiyo inayotolewa na serikali kupitia halmashauri za wilaya nchini ili kujua sababu zilizochangia kwa baadhi yao kukosa
mikopo. Nimeambiwa wengine hawapati, muda wa kufuatilia haupo, na wakifuatilia kuna wanapewa maelekezo mengi mengi yasiyoisha. Nimeomba orodha ya wote walioomba mikopo soko hili, twende tukamuulize afisa maendeleo walikwama wapi. Lakini huo sio mwisho, ni mwanzo, kwa sababu safari ya mama lishe na baba lishe inaenda kuanza rasmi.
Mwenyekiti wa Umoja wa Mama Lishe nchini ya Vijawa Omari amesema watafikisha maombi yao kwa Rais Dr. Samia kurasmisha eneo hilo kuwa rasmi kwa mama lishe na baba lishe hao baada ya kuwekwa hapo kwa muda wakati wa ujenzi wa soko kuu la vyakula la Kisutu lilipokuwa linajengwa miaka 5 iliyopita.
Bila shaka mnajua hili soko kulisaidiwa tu na Mheshimiwa Rais. Sasa tunaenda kumwomba Mheshimiwa Rais aturasimishe liwe soko letu la mama lishe na baba lishe. Ipatikane huduma za choo, ipatikane huduma za maji. Gesi iliyokaa ndani ya hili soko ni hatarishi. Tunalipa pesa kubwa sana kila mwezi, kila mama lishe analipa shilingi 60,000, kitu ambacho mama lishe na baba lishe hawezi kuhimili.
Soko hilo la Kisutu la mama lishe na baba lishe lina zaidi ya wafanyabiashara 200 ambao wanafanya shughuli zao sokoni hapo za kujipatia kipato chao cha kila siku. Bwana Shomari, Star TV, Dar es Salaam.
Wakati huo huo, Wizara ya Maliasili na Utalii imezindua kampeni ya ATM 2030 itakayosaidia kuongeza pato la taifa kwa kuchangia asilimia 20 ya pato na kufikia watalii milioni 8 hadi itakayofika 2030.
Waziri wa Maliasili na Utalii Dr. Ashatu Kijaji akiwa katika hafla ya kutangaza takwimu za watalii na mafanikio ya sekta hiyo kwa kipindi cha mwaka 2025, anabainisha kuwa uzinduzi wa ATM hiyo ni moja ya jitihada za kuongeza pato la taifa kupitia utalii.
Tumeelekezwa sisi wote wadau wa sekta ya utalii kwamba chama na taifa wote wanatambua sekta ya utalii ni sekta muhimu sana kwenye ukuaji wa uchumi na maendeleo ya taifa letu, na tukawekewa lengo. Lengo tulilowekewa la kwanza ni kuhakikisha sekta ya utalii kwa miaka 5 ijayo ichangie kwenye pato la taifa letu kwa 20%.
Kwa upande wake, Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Maliasili na Utalii Nkoba Babula anaishukuru serikali kwa kutenga fedha za maendeleo ya utalii kiasi cha shilingi bilioni 82 ambazo zitasaidia kukuza utalii ikiwemo kuboresha miundombinu.
Kupitia serikali ya awamu ya sita chini ya Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, Sasa hivi wizara inapata fedha ambayo inaitwa ni fedha ya maendeleo ya utalii. Katika mwaka wa fedha 2026/27 tunatazamia kuwa na takriban bilioni 82. Kati ya kiasi hicho takriban bilioni 41 zinakwenda kwenye miundombinu.
Naye mkuu wa wilaya ya Arusha Joseph Mkude akimwakilisha mkuu wa mkoa wa Arusha anaahidi ushirikiano na wadau wa sekta ya utalii katika kuchangia pato la taifa kwa kuzingatia ulipaji kodi kwa hiari.
Sisi pia ni wauzaji wa bidhaa zetu, lakini wanunuzi wa bidhaa mbalimbali kutoka kwa wadau mbalimbali ambao wako ndani ya mkoa wa Arusha na jiji la Arusha kwa ujumla. Tunaomba tufikishe elimu kwa wananchi ya kutoa risiti na ya kupokea risiti.
Sekta ya utalii nchini imekuwa na mafanikio kwa kufikia watalii milioni 5,900,000, ambapo uzinduzi wa ATM 2030 kutachangia kufikia watalii milioni 30 hadi ifikapo mwaka 2030. Beatrice Gerard, Star TV, Arusha.
Uongozi wa wilaya Ilemela umewahakikishia waandaaji wa matamasha yenye dhamira ya kutangaza vyema utamaduni wa Mtanzania kushirikiana nao ili kuelimisha Watanzania kuzijua mila na desturi za nchi yao zitakazosaidia kukuza maadili ya Mtanzania. Taarifa ya Sharifa Suleiman inafafanua.
Ni burudani za ngoma za asili zilizopamba tamasha la utamaduni la Chifu Hangaya lililoratibiwa na kampuni ya Cheza Kidansi chini ya mkurugenzi wake Bernard James, ikiwa ni tamasha la msimu wa pili kufanyika sasa, lengo likiwa ni kuwaunganisha wananchi kujua walipotoka kupitia tamaduni zao.
Sasa umefika muda, sayansi inazidi kushika hatamu, tamaduni zetu zinazidi kudhoofu. Basi tutafute namna sasa hii ya matamasha tuweze kuwa tunawakutanisha Watanzania wa Afrika ambao tunaambatana mila zetu na tamaduni zetu katika asili yetu,
sababu kizazi kitasahau, lakini akiwepo tutakumbushwa wewe ni nani, umetokana na asili ipi.
Akiwa mgeni rasmi katika uzinduzi wa tamasha hili linalohitimishwa Jumatatu, mkuu wa wilaya ya Ilemela Amiri Mkalipa kwanza anapongeza jitihada za waandaaji na kueleza namna watakavyoendelea kumshika mkono.
Na sisi kama serikali tuko tayari kuwaunga mkono moja, na nimetoa maelekezo kwa afisa wangu utamaduni wa wilaya tuone namna gani mwakani tunaweza kuliboresha zaidi tamasha hili.
Bernard James ni muandaaji wa tamasha hilo, anasema hii yote ni kuwakumbusha vijana nini wanapaswa kukijua kwa taifa lao ili kuondokana na mmomonyoko wa maadili uliopo sasa.
Sasa hawa vijana ndo tunataka wabadilike, maanake vijana ndo nguvu kazi ya taifa, na vijana sasa hivi Gen Z wapo sana kwenye mitandao ya kijamii, wapo kwenye, si vibaya kukopi kutoka mataifa mengine, lakini kuna vitu vya kuchukua, kuna vitu vya kubaki na vyetu sisi. Na ndio maana sisi baada ya tamasha hili na mengine yanayokuja ya watu wengine, tunaona kabisa kwamba Tanzania itakuwa na vijana ambao wana maadili mema, wanazingatia miiko na desturi ya Kitanzania.
Washiriki wanaeleza namna serikali inapaswa kuenzi matamasha kama haya.
Wakawa wanafanya event kama hizi kwa kuonyesha mfano kama hivi chakula ambacho ni traditional. So unaona kama kuna njegere za Kisukuma hapa, kuna matembele hapa, kuna ndizi hapa, kuna dagaa. Ni vitu ambavyo ni natural kwa mtu, vinajenga mwili yetu na inakuwa vizuri.
Utamaduni huko, yani huko juu tunaenzi utamaduni unavyotakiwa sisi, na tutazidi kuboresha zaidi na zaidi endapo watuthamini wao, na utamaduni utaboresha zaidi na zaidi wa asili, ngoma za asili kama hizi.
Vyakula vya asili, mavazi ya utamaduni yalionyeshwa katika tamasha hili la Chifu Hangaya lililowakusanya wananchi kutoka mikoa mbalimbali ya kanda ya Ziwa. Sharifa Suleiman, Star TV, Mwanza.
Kiongozi wa kitaifa wa mbio za Mwenge wa Uhuru Wazo Mwang'onda amekagua na kuweka mawe ya msingi miradi 7 yenye thamani ya shilingi bilioni 34.5 inayotekelezwa katika halmashauri ya Chalinze mkoani Pwani. Josephine Mwiswaga ametuandalia taarifa ifuatayo.
Mimi Ramadhani Saluni Nkosi, katika halmashauri ya wilaya ya Chalinze, Mwenge wa Uhuru utakimbia kilomita 86, utakagua, utazindua na utatembelea miradi 7 ikiwa na thamani ya shilingi bilioni 34.5.
Baada ya kutoa taarifa hiyo, naomba nitamke kwamba sasa sisi watu wa Chalinze tuko tayari kukimbiza Mwenge wa Uhuru.
Ni mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya Chalinze Ramadhani Posi akiainisha miradi inayopitiwa na Mwenge wa Uhuru ulipowasili kutoka katika halmashauri ya Bagamoyo. Akizungumza mara baada ya kukagua miradi mbalimbali, kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa Wazo Mwang'onda akasema utekelezaji wa miradi hiyo ni jitihada za serikali katika kutoa fedha nyingi kwa ajili ya utekelezaji wa miradi, ambapo pia akaonyesha kuridhishwa na namna halmashauri ya Chalinze inavyotekeleza miradi yake.
Mheshimiwa Rais anahakikisha kwamba mnapata huduma zilizo bora, lakini pia tuwapongeze sana uongozi wa halmashauri ya Chalinze kwa kazi nzuri ya usimamizi wa miradi ambayo ni fedha zinaletwa na Mheshimiwa Rais na nyinyi mnasimamia vizuri. Tunawapongeza sana.
Waziri wa Utumishi na Utawala Bora Ridhiwani Kikwete akatumia fursa hiyo kuwaomba wananchi kuendelea kuthamini jitihada za serikali za kutekeleza miradi hiyo na kuwataka kuitunza miradi hiyo.
Najua kiongozi wa mbio za Mwenge atasema, lakini na mimi naomba nitie neno. Niombeni sana majengo haya tuyatunze, kwa sababu fedha zilizotumika ni fedha za wananchi. Serikali yenu chini ya uongozi wa awamu ya sita ya Dr. Samia Suluhu Hassan inahangaika kuhakikisha kwamba wananchi wa Kiwangwa na Tanzania wanaendelea kuneemeka na fursa zinazotokea. Tumeleta
Mkuu wa operesheni kiwanda cha kuzalisha gypsum cha Stanley Gulf Limited cha Chalinze Expedito Milanzi na mkuu wa kitengo cha viwanda, biashara na uwekezaji halmashauri ya Chalinze Priska Mtendamema wakazungumzia miradi hiyo inavyokwenda kutoa mafanikio kwa wananchi wa Chalinze.
Tupo katika uwekezaji mwingine mkubwa, kwa maana upanuzi ama uwekezaji mpya wa viwanda vingine zaidi ya vitatu ambao kimsingi umegharimu fedha nyingi, ambao kwa kumalizika kwa miradi hiyo mitatu mikubwa tunatarajia ajira za mahali hapa kuongezeka.
Mradi wa ujenzi wa kisima cha maji upo katika kata ya Bwilingu, kitongoji cha Bwilingu katika eneo la stendi ya mabasi Chalinze. Mradi huu wa ujenzi wa kisima cha maji unagharimu kiasi cha shilingi za Kitanzania milioni 20.
Nikiripoti kutoka mkoani Pwani ni Josephine Mwaiswaga wa Star TV.
Wamiliki wa vyombo vya usafiri wa majini mkoani Kagera wameiomba serikali kuangalia upya viwango vya nauli ambavyo wanadai haviakisi ongezeko la gharama za uendeshaji kufuatia kupanda kwa bei ya mafuta ulimwenguni.
Wameyasema hayo katika kikao kazi kilichoandaliwa na wakala wa huduma za meli pamoja na wadau kilichofanyika mjini Bukoba ili kuangalia uwezekano wa kufanya mabadiliko ya nauli kufuatia ongezeko la bei za mafuta.
Wa mchakato huu wa kurekebisha nauli ni shirikishi wa uwazi. Kama mnavyoona hapa tupo makundi mbalimbali ambayo wasafirishaji na wananchi na pia viongozi wa serikali pia wapo. Na lengo ni ili kupata huduma zile bora, usalama, gharama zinazokubalika, na lengo si kuongeza mzigo kwa wananchi, bali kuhakikisha huduma za usafiri majini zinaendelea kuwa salama, endelevu.
Baadhi ya wamiliki wa vyombo vya usafiri wa majini wamekuwa na mawazo tofauti kuhusiana na suala hilo.
Lazima nauli iongezeke kwa sababu kuna mabadiliko makubwa makubwa katika uendeshaji wa vyombo. Pia mafuta kwa mara ya mwisho tumenunua kwa shilingi 3,057, imeenda hadi shilingi 4,063 kwa bei ya Muleba, na hapo haijafika kisiwani.
Wanasema watu wetu wametujali sana na wanatoa huduma nzuri, tunawapenda visiwani, wabaki na bei hizo hizo. Labda ikitokea ikaongezeka ikawa 4,500, tuweke angalizo angalau ongeze 500 500 kwa kila nauli.
Akihitimisha kikao hicho, kaimu katibu tawala wa mkoa wa Kagera Isaya Tendega ameitaka TASAC kukaa tena na wadau endapo kutakuwepo na mabadiliko mengine ya bei ya mafuta ili pande zote ziweze kupata haki sawa.
Sasa kuna ongezeko la bei ya mafuta. Hata pindi itakapofika bei za mafuta zimeshuka, ni lazima tuwe na vikao pia kurudi kwa wadau kwamba bei ilikuwa imepanda kufika shilingi 4,057 kwa mfano katika mkoa wetu, lakini sasa yameshuka shilingi 3,500. Je, tutaendelea kuwa na nauli zile tulizokaa na kujadili kwamba ziongezeke?
Mkoa wa Kagera una visiwa zaidi ya 48 huku kati yake 27 vikikaliwa na wananchi wanaoendesha shughuli mbalimbali zikiwemo za uvuvi na kilimo. Mariam Emily, Star TV, Kagera.
Mwenyekiti wa Kamati ya Kitaifa Vijana inayosimamia shindano la Vijana Uchumi Challenge chini ya Ofisi ya Rais Maendeleo ya Vijana, Joseph Malekela amesema kufanyika kwa shindano hilo kutasaidia kupatikana kwa mawazo mazuri ya kiuchumi yatakayosaidia taifa kuwa himilivu kiuchumi. Adam Lohomo ana taarifa hii.
Malekela ametoa wito huo wakati akiongea na vijana wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kuhusu shindano la Vijana Uchumi Challenge ambalo limekaribisha vijana kuwasilisha mawazo bunifu ya kiuchumi yanayotekelezeka na endelevu yanayoweza kuisaidia nchi kuwa himilivu kiuchumi. Zoezi la kupokea mawazo hayo limeanza Aprili 13 hadi Aprili 30 mwaka huu.
Nchi kama ya kwetu ambayo mara nyingi inaathirika kiuchumi inaweza ikatekeleza wazo lake la aina gani ambayo inaweza kusaidia nchi yetu. Shindano hili limefunguliwa wiki hii tarehe 13 mwezi Aprili na litafungwa tarehe 30 mwezi Aprili, na kijana yeyote wa Kitanzania anaweza kushiriki. Vigezo ni viwili, kijana lakini pia awe Mtanzania. Na sisi kama kamati ya maandalizi ya shindano hili tumewahakikishia kwamba tunahakikisha mchakato huu ni wa wazi, ni wa haki, ili mwisho wa siku vijana wote ambao wana mawazo bora waweze kushiriki kikamilifu na kuweza kuhakikisha kwamba Tanzania inapata mawazo ya kuisaidia kuweza kusonga mbele zaidi kiuchumi.
Mshindi wa kwanza wa shindano hilo atajinyakulia kiasi cha shilingi milioni 30, mshindi wa pili milioni 15 na mshindi wa tatu atajinyakulia milioni 5.
Kuna zawadi nono imeandaliwa katika shindano hili. Mshindi wa kwanza anapata shilingi milioni 30. Nimewambia vijana hii leo. Mshindi wa pili anapata milioni 15, mshindi wa tatu milioni 5, na washindi 10 bora wanapata fursa ya kupata mafunzo, kuunganisha na wadau mbalimbali ili kuwawezesha kutekeleza mawazo yao. Lakini pia nchi itanufaika na haya mawazo ambayo vijana wanayatoa katika kuhakikisha kwamba nchi yetu inakuwa stahimilivu kiuchumi.
Huwa wanachukulia kwamba maarifa walionayo ya darasani yanajitosheleza, lakini ni mengi zaidi ya hayo, na tunapenda kweli kuzungumzia swala la soft skills.
Miongoni mwa vijana washiriki wa mkutano huo uliofanyika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam wanaona kuwa ni fursa nzuri kwao kuonesha uwezo wa kutoa mawazo kwa vitendo katika kubuni na kuanzisha mawazo ya kiuchumi kwa maendeleo endelevu.
Lakini sisi wenyewe wanafunzi hatujipi nafasi ya ku explore more kwa sababu tunasoma tu chuoni theoretically, lakini kumbe tunaweza kujifunza vitu practically ambao tutakuwa na skills tofauti zitasaidia baadaye. Ila wito wangu pia kwa serikali ni kwamba vijana sisi tupo.
Fursa hazikutafuti kijana, fursa tunazitafuta. Kwa hiyo tumejifunza kuwa job creators na sio job seekers.
Na miaka yote tangu nilikuwa kijana mwenyewe nilikuwa nafanya programs kubwa kubwa tu za vijana.
Shindano hilo sio tu ni fursa kwa vijana kupata pesa, bali ni sehemu ya mkakati ya kuwajengea uwezo vijana kuonesha ujuzi kwa vitendo kutokana na taaluma walizozipata vyuoni ili kuchochea ubunifu wa mawazo ya kiuchumi kwa ustawi bora wa jamii na maendeleo endelevu. Adam Luhomwa, Star TV, Dar es Salaam.
Jamii imetakiwa kubadili mtindo wa maisha ikiwemo kutofanya mazoezi na ulaji holela, hali inayochangia ongezeko la magonjwa yasiyoambukiza kama shinikizo la damu na sukari na kuhatarisha nguvu kazi ya taifa.
Afya ni mtaji. Methali hii inatukumbusha umuhimu wa kutunza afya. Ni siku ya ustawi wa afya inayokutanisha wafanyakazi wa kanda ya kaskazini kutoka benki ya CRDB inayolenga kufanya shughuli za kuboresha afya ya mwili na akili pamoja na upimaji wa afya, ambapo magonjwa yasiyoambukiza bado yanataja kuongezeka kutokana na mtindo wa maisha usiofaa.
Magonjwa mengi ambayo tunayaona ni magonjwa kama kisukari, magonjwa kama pressure. Watu wengi ambao tunawapimaga kawaida hawajui kwamba wana tatizo la sukari. Haya ni magonjwa ambayo yamejificha, yako katika mwili wetu ambao hatuyaoni. Kazi zetu nyingi umeona ni za maofisi, tumekaa. Mtu ambao amekaa ofisini na mtu ambao amefanya kazi site kama engineer, si ndio? Ni kazi tofauti. Mmoja anatumia mwili wake, mwingine anakaa. Kwa hiyo ni kuangalia ni kazi gani ambayo unafanya katika maisha yako.
Mkuu wa kitengo cha mawasiliano ya wafanyakazi kazini kutoka benki hiyo anabainisha kuwa programu hii ya mazoezi ni muhimu hasa katika kuboresha afya za wafanyakazi pamoja na kuongeza uweledi miongoni mwao.
Sifa ambayo benki inayo isingewezekana kama tusingekuwa na wafanyakazi wenye afya bora na weledi wa kutosha. Sasa tunachojaribu kufanya hapa kwa ujumla wake kinaendana moja kwa moja katika kujenga afya ya akili na mwili. Sasa wafanyakazi wanapokuwa na afya ya akili na mwili, manake watakuwa wachapakazi, Muda mwingi watatumia katika kufanya kazi kuliko kwenda kutibiwa.
Baadhi ya washiriki wanaona ipo haja ya jamii kuacha tabia bwete zinazozuia kufanya mazoezi na kuathiri ustawi wao.
Kweli tukiendelea na programu kama hizi za mazoezi, ni wazi tutaweza kuwa na afya bora, tutaweza kuwa wafanyakazi wazuri, lakini pia kutumikia vyema familia zetu.
Wanawake tunajiona kwamba tuna majukumu mengi, tuna watoto, tuna mambo mengi ya kijamii, lakini tunajisahau. Tunatakiwa tufanye mazoezi kwa ajili ya afya zetu, tujiweke sawa kwa kweli, tuepukane na magonjwa hayo ambayo tumeyataja mwanzoni.
Watu wengi wanashindwa kuelewa jambo moja. Mazoezi ni pati mojawapo ya maisha, kama vile chakula kilivyokuwa pati ya mwili wa binadamu, lazima ule mwili ugain. Sasa na mazoezi pia lazima ufanye ili uweze kutoa magonjwa nyemelezi ambayo mwisho wa siku yanakusababisha labda usifikie malengo yako.
Siku hii iliyopewa jina la Wellness Day ni msimu wa sita kufanyika, ambapo inakutanisha wafanyakazi zaidi ya 300 wa benki hiyo kutoka katika mikoa ya Arusha, Kilimanjaro na Manyara. Beatrice Gerard, Star TV, Arusha.
Kupitia kamati jumuishi za shule zilizoundwa katika shule ya msingi Kenokwe Nyisenye, watu takriban 46 wenye ulemavu wa aina mbalimbali wameibuliwa, ambapo sasa wanaenda kupatiwa vifaa wezeshi ili waweze kupata elimu.
Lasco Mgimba ni meneja miradi kutoka shirika la Mtakatifu Justin, anasema kuwa mradi umelenga kuboresha elimu kwa watoto kuanzia darasa la kwanza mpaka darasa la 4, hususan watoto wenye mahitaji maalum.
Leo tulikuwa tunaendesha tamasha la uhamasishaji, uibuaji na umuhimu wa elimu kwa watoto wenye ulemavu katika shule ya msingi Kenokwe katika kata ya Mosongo. Kimsingi tumefanya uibuaji hapa katika kijiji hiki cha Kenokwe na hasa hasa katika shule kuu mbili ni Kenokwe pamoja na Nyisense. Katika kijiji hiki tumepata jumla ya watoto 46 ambao tumeweza kuwaibua na kuwasajili katika shule. Baadhi yao watapatiwa vifaa saidizi kama vile baiskeli za miguu mitatu, viti mwendo, miguu bandia, mikono bandia, viatu maalum kwa wale wenye changamoto za miguu kutofautiana urefu na zana nyingine zote.
Aidha, baadhi ya viongozi wanapongeza uwepo wa mradi huo na kusema kuwa jamii sasa itaendelea kuibua watoto wao ili waweze kupatiwa elimu kama ilivyokusudiwa.
Kamati zimeundwa, tumeibua watoto wenye mahitaji maalum 46, na sasa leo tulikuwa na tamasha hapa kwa ajili ya kampeni juu ya umuhimu wa elimu kwa watoto walemavu na wenye mahitaji maalum. Tunapenda kuyashukuru mashirika haya na kuishukuru serikali.
Serikali na wadau wa maendeleo pamoja na taasisi za kiraia wamehamasishwa kushirikiana katika kuwalea watoto katika malezi yenye maadili ya Kitanzania na kupinga vitendo vya ukatili na unyanyasaji vinavyofanywa na baadhi ya wanajamii. Taarifa mwandishi wetu Elisha Ndalo inasomwa studio.
Mwenyekiti wa kijiji cha Yitwimila B kata ya Kiloleli wilaya ya Busega mkoani Simiyu Daudi Kusekwa akiwa mgeni rasmi katika maadhimisho ya kampeni ya malezi bora iliyoandaliwa na kanisa la Free Pentecostal Church of Tanzania FPCT Masanza Kona, kituo cha huduma ya maendeleo ya mtoto na kijana, kwa kushirikiana na shirika la Compassion International Tanzania, anatumia jukwaa hilo kuhimiza uwajibikaji katika malezi bora.
Tuendeleeni kukagua hata kile wanachokifanya au wanachokiandika. Mtoto akija ana changamoto, mkalishe, muulize kwa utaratibu, atakueleza.
Mratibu wa kituo cha huduma ya maendeleo ya mtoto na kijana TZ 1805 FPCT Masanza Kona Janet Charles anabainisha kuwa pamoja na ukuaji wa maendeleo ya huduma hiyo bado kuna changamoto kadhaa katika jamii.
Baadhi ya wazazi kushindwa kuonyesha ushirikiano katika makubaliano ya kumwendeleza mtoto kama vile kufuatilia elimu na tabia za watoto ili kumsaidia mtoto katika makuzi yake. Mbili, baadhi ya wakazi katika jamii kushindwa kusimamia ulinzi na usalama wa mtoto kama vile kuwatumia watoto kama vitega uchumi wa familia na kuwashirikisha katika ajira za utotoni Na kushinda nao katika biashara hadi usiku.
Viongozi wa serikali waliojumuika katika mkutano huo wamesema wazazi wamekuwa bize katika shughuli za utafutaji na kusahau malezi ya watoto na kusababisha kuporomoka kwa maadili na kushamiri kwa vitendo vya ukatili.
Maadili yamemomonyoka. Wazazi tumekuwa bize sana katika utafutaji na tukamsahau mtoto anajilea mwenyewe. Watoto unakuta anazurura mtaani, hana anachokifanya.
Tunajua tunatofautiana katika vipato, lakini kama mzazi mlezi, hakikisha zile best interest za mtoto unazizingatia kwa kadri uwezavyo. Acha mambo mengine yote, lakini hakikisha best interest za mtoto.
Lakini mama unakuta una vikoba vingi ambavyo vinafanya mpaka unakuwa na hasira, unashindwa hata kutimiza malezi kwa nani? Kwa mtoto. Kwa hiyo wazazi, niwaombe tutimize nini? Wajibu wetu.
Maadhimisho ya kampeni ya malezi bora imelenga kuhamasisha jamii ya Masanza Kona wilayani Busega mkoani Simiyu kuzingatia malezi, ulinzi na usalama wa mtoto ili kuondokana na vitendo vya ukatili na kusaidia kutimiza ndoto zao.
Mtazamaji, tuhitimishe na taarifa hii. Wanawake wa kanisa la Free Pentecostal Church of Tanzania FPCT wamehitimisha wiki ya idara ya wanawake, tukio lililojaa ujumbe wa ujasiri na huduma kwa jamii.
Ni kauli mbiu ya wanawake wa kanisa la FPCT mjini Kati wakiwa katika ibada maalum ya hitimisho ya wiki ya mwanamke katika kanisa la FPCT, ambapo wanawake hawa wamehitimisha wiki yao kwa kuonyesha utayari wa kubeba majukumu mapya ya kiroho na kijamii. Akiwa kama mlezi na mchungaji kiongozi wa parish hiyo, Innocent Makanza amekumbusha umuhimu wa ushirikiano kati ya mwanamke na mwanaume kama msingi wa mafanikio ya kanisa na taifa.
Neno lolisema hapa, ndugu zangu, wanawake na wanaume, kila mmoja mwanamke kwa majukumu na wajibu aliopewa na Mungu ausimamie huo, mwanaume pia kwa wajibu aliopewa na Mungu ausimamie huo, maana kwa kutimiza wajibu wa kila mmoja ndipo maisha katika familia, katika kanisa, katika nchi hii na katika dunia nzima yanakuwa mazuri.
Lakini udhubutu unatoka wapi? Mwalimu Daima Balole kutoka Chuo cha Biblia Ntezenwa anasema siri iko kwenye kile anachokiita ukombozi wa fikra.
Uthubutu unathibitisha imani ya kile unachokiamini. Ingia katika kufanya kazi kwa ujasiri. Ndani yako itaumbika imani ya ujasiri ya kuendelea kufanya na kufanya. Mwisho wa siku utasifiwa.
Mapema wiki hii, wanawake hawa pamoja na semina walizofanya kanisani, pia walitembelea wahitaji na kuwatia moyo, ikiwemo wafungwa katika gereza la Butimba kutoa misaada, hatua inayopongezwa na mlezi wa idara hiyo, Mama Mchungaji Paulina Makanza.
Ninawaasa wanawake kuendelea kujiamini na kuthubutu kufanya kazi ya Mungu. Wajiamini katika kufanya kazi ya Mungu, wasiogope, maana wakithubutu na baraka za Mungu ndio watazipata huko huko.
Tulipeleka mchele, sabuni, mafuta, miswaki, dawa za miswaki. Tunamshukuru Mungu kwa sababu alituwezesha katika safari ile, tulimuona Bwana na wafungwa wale walifurahi sana.
Tuwe na akili nzuri, tujielewe, tujitambue na tujiamini kwa kila kitu tunaweza, kwa sababu sisi ni sura na ni mfano wa Mungu.
Amka mama usinzie. Kila mwaka, kalenda ya FPCT nchi nzima inatenga wakati huu maalum kama kiwanda cha kuzalisha viongozi. Kupitia mafunzo ya uongozi, uchumi na ustawi wa jamii, wanawake hawa wanajengewa uwezo wa si tu kuliongoza kanisa, Bali kuwa chachu ya maendeleo katika nyanja zote za maisha ya Kitanzania.
Amka tukaitende kazi ya Mungu, taifa la tutegemea, kanisa la tutegemea.
Mtazamaji, twende mapumziko mafupi. Tutakaporejea tutakuwa ni sawa jicho letu mkoani. Tafadhali endelea kubaki nasi.
Ile ofa ya mwaka kutoka Star Times imekufikia tena. Miliki sasa Smart TV ya inchi 43 yenye kisimbuzi cha bure ndani yake chenye thamani ya shilingi 26,000 na kifurushi cha bure cha super kwa shilingi 38,000 kwa mwezi mzima bure, huku ikiwa na warranty ya miezi 12. TV hizi zikipatikana kwa punguzo kubwa la bei. Sundal Digital TV ya inchi 43 unaipata kwa shilingi 360,000 badala ya 420,000. Sundal Smart TV ya inchi 43 unaipata kwa shilingi 400,000 badala ya 460,000. Star Times Digital TV ya inchi 43 unaipata kwa shilingi 380,000 badala ya 440,000. Ofa hii inapatikana kwenye maduka ya Star Times yaliyopo Dar es Salaam pekee. Tembelea sasa maduka yetu yaliyopo TBC, Bamaga, Mikocheni, Msimbazi Shop karibu na msikiti wa Idrisa Kariakoo, Tegeta Shop karibu na Tegeta Sokoni, Mbagala Shop Mbagala za KM, jengo la Dar Live, Buguruni Shop Buguruni Malapa. Star Times, enjoy digital life.
Nimefanikiwa kupata kazi kwa muda baada ya kutumia platform ya Nafasi. At first, nilidhani ningeweza kuona listi za kazi na kuweza kuapply mwenyewe kwenye app. Lakini nikaelewa kuwa app yenyewe ina apply kwa niaba yangu. Nikaweza kupata taarifa za interview na kujua nimechaguliwa kufanya interview zipi kwenye app. Kupitia Room ya God ilirahisisha zoezi zima kuwa rahisi tofauti na mwanzo.
You are beautiful, you shine. You can stand the test of time. Tanzania, Tanzania nchi nzuri. Ni hadi pale nilipoona sura yako nzuri. Tanzania. You are beautiful, you shine. You can stand the test of time. Tanzania, Tanzania nchi nzuri. Ni hadi pale nilipoona sura yako nzuri. Tanzania, sweet Tanzania, taifa la Tanzania.
Naam, karibu sana mtazamaji, huu ni wasaa wa jicho letu mkoani. Mwaka 2025 mwezi Mei, serikali kupitia Wizara ya Afya kwa kushirikiana na wadau mbalimbali ilizindua mwongozo wa taifa wa hedhi salama, hatua muhimu katika kuhakikisha wasichana na wanawake wanapata elimu sahihi, huduma bora na mazingira salama ya kusimamia hedhi kwa heshima na usalama. Mwongozo huu unatekelezwa kwa pamoja na Wizara ya Afya, TAMISEMI pamoja na Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Taarifa ya mwandishi wetu Kisali Simba inafafanua zaidi.
Lengo kuu la mwongozo huo wa taifa wa hedhi salama ni kuhakikisha wasichana na wanawake wanapata elimu sahihi, huduma bora na mazingira salama na rafiki yanayowawezesha kusimamia hedhi yao kwa staha na usalama. Kwenye wilaya ya Sengerema mkoa wa Mwanza, baadhi ya shule tayari zimeanza kuona matokeo ya utekelezaji huu.
Shule ya Sekondari Ibondo iliyopo katika kijiji cha Magutu, kata ya Ibondo, hedhi si tena jambo la kuficha, ni sehemu ya mazungumzo ya wazi baina ya walimu na wanafunzi.
Tumekuwa tukiwasihi na wamepata elimu hiyo kwamba anapokutana ile hali ya changamoto afike shuleni, ni salama, mazingira yetu yako salama.
Mabadiliko haya yanaambatana na uboreshaji wa miundombinu ambapo vyoo maalum kwa wasichana vimejengwa ili kuwapa faragha, usalama na heshima wanapokuwa katika hedhi.
Kuna vikundi vya wanafunzi ambao wanatoa elimu, kuna viongozi ambao wanasaidia kutoa elimu, lakini kama mwalimu pia huwa kuna siku ambazo natenga pia na mimi natoa elimu.
Elimu hii si kwa wasichana pekee, wavulana pia wanahusishwa, hatua inayosaidia kuvunja ukimya, unyanyapaa na kujenga uelewa wa pamoja.
Na hesabu kalenda yangu vizuri na kuelewa siku utakayoingia tena siku utakayoingia kwenye hedhi.
Nimepata elimu ya hedhi na nikachukulia ni hali ya kawaida.
Mojawapo ya vitu tulivyoelekezwa ni mahitaji wakati ya hedhi salama kama vile sodo, maji safi salama.
Lakini hedhi salama ina maana gani kitaalamu? Na ni hatari zipi zinazoweza kujitokeza endapo suala la usafi halitazingatiwa? Kama anavyobainisha kaimu mganga mkuu mkoa wa Mwanza, Daktari Gabriel Mashauri.
Hedhi ni tukio la kibiolojia lakini linalotokea kila mwezi kwa mwanamke ambaye amefikia umri wa kupevuka. Hatari kubwa moja ni maambukizi. Damu ikikaa mahali muda mrefu, ngozi yetu inakuwa na bakteria. Au bakteria ama kutoka kwenye ngozi au kutoka nje ya mwili wanaweza wakaingia kwenye mfuko wa kizazi na kuanza kuleta maambukizi ambayo yanaweza kumfanya mama akapata maambukizi katika mfumo wa uzazi na kushindwa baadaye kuelekea hata kutopata mtoto vizuri.
Katika shule ya msingi Kamanga, miundombinu rafiki imeboreshwa zaidi, ikiwa ni pamoja na sehemu maalum ya kuchomea taulo za kike zilizotumika na sehemu za kubadilishia.
Toka tumetoa hii elimu, mtoto akijisikia kwamba hizi dalili nazoziona naelekea hivi, anakufuata tu, mwalimu, mimi na hivi na hivi.
Kusipokuwa na miundombinu salama ambayo itamwezesha kujistiri, maana yake atakosa sehemu ya kujihifadhi, kwa hiyo itamsababishia kukaa nyumbani.
Kwa mujibu wa wataalamu wa Swashi, miundombinu hii inapaswa kujengwa kwa kuzingatia mahitaji halisi ya wasichana, ikiwemo maji na usalama.
Tumetekeleza mradi huo kwa takribani hadi tunapofikia huo mwaka 2026 ni takribani shule 17 kati ya shule 109 ambazo zimeshafaidika kupitia programu hiyo.
Hata hivyo, si shule zote zimefikia hatua hii. Katika shule ya msingi Nyarwabu, kata ya Ngoma, bado kuna upungufu wa miundombinu rafiki. Pamoja na changamoto hizo, walimu wanaendelea kutoa elimu kwa kadri ya uwezo wao.
Kwa kuwa elimu wanapewa kupitia walimu wao, wamekuwa ni watoto ambao na wao wanatoa ya moyoni kulingana na changamoto wanayokumbana nayo, na mara nyingi wako tunawasaidia.
Hatuna sehemu ya kuchomea hizo taka, hizo taulo zilizokwisha tumika, hatuna sehemu hiyo.
Hata hivyo, uwepo wa walimu hawa bado ni faraja kwa wanafunzi.
Ninapomaliza kuzitumia hizo taulo, huwa nazichoma moto au kuzichimbia mashimo na kuzifukia.
Serikali inaendelea kuweka mikakati ya kuhakikisha upatikanaji wa taulo za kike na huduma nyingine muhimu unakuwa kipaumbele.
Kuna fedha zimeletwa na vyuo vya Swashi na programu ya Swashi. Tunahakikisha kwamba vyuo vyote vinavyojengwa kunakuwa na chumba maalum cha mtoto wa kike cha kujisitiri.
Pamoja na mafanikio hayo, changamoto bado zinahitaji ufumbuzi wa pamoja.
Kuna baadhi ya shule tulikuwa tunashindwa kuzipa miradi kwa sababu hazikuwa na maji ya bomba. Kwa hiyo na pia tulikuwa tunahamasisha umuhimu wa kupeleka maji shuleni.
Na kwa kuwa elimu huanza nyumbani, wazazi nao wana nafasi muhimu katika kuvunja ukimya na kujenga uelewa kwa watoto wao.
Ndio kukua, ndio makuzi. Kwa maana hiyo, unatakiwa kumpa kwanza, kumkalisha na kumpa maneno ya faragha.
Hedhi si aibu, ni sehemu ya maisha, na kadri jamii inavyozidi kufungua mazungumzo, ndivyo inavyojenga mazingira salama zaidi kwa wasichana na wanawake. Hili Si tu suala la afya, ni suala la haki, heshima na usawa. Kisali Simba, Star TV, Mwanza.
Asante sana Kisali Simba kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, twende mapumziko mafupi, habari za biashara na uchumi zitafuata. Asante sana mtazamaji kwa kuendelea kutufuatilia. Karibu sana. Hii ni wakati wa habari za biashara na uchumi. Waziri wa Fedha Balozi Khamis Musa Omar ameshauri Benki ya Dunia kuangalia namna ya kuiwezesha sekta binafsi katika nchi za Afrika ili iweze kuwa imara na kuchangia kukuza uchumi wa nchi hizo. Taarifa Beni Mwaipaja inasoma studio. Balozi Omar ametoa wito huu wakati akichangia mada katika mkutano wa kundi la kwanza la nchi za kanda ya Afrika wanachama Benki ya Dunia uliofanyika makao makuu ya benki hiyo jijini Washington DC nchini Marekani. Amesema kuwa wakati nchi za Afrika zinatakiwa kuongeza ufanisi katika kukusanya mapato yake ya ndani, sekta binafsi za nchi wanachama Benki ya Dunia ikiwezeshwa kikamilifu inaweza kuvutia mitaji ya ndani sawa na mitaji ya nje.
Chair, for the FDI to succeed, it will also need to be crowded in with local investment, and within our economies, there is a lot that we need to do to help our local investors so that they can actually compete with the, where they can compete and they can synergize with the foreign investment. In terms of prescription also, the first one was on domestic resource mobilization. And of course, this sounds very sexy when it comes to the challenge that we face, especially on the debt stress. For the last decade or so, Chair, we've by and large financed our infrastructure and our development mainly through debt financing. It looks like we are almost exhausting the borrowing space that we have for our countries, and this can no longer be relied as a way to continue finance our development.
Akiwasilisha ripoti ya utekelezaji wa majukumu ya Benki ya Dunia kwa kundi la kwanza la kanda ya Afrika, mkurugenzi mtendaji wa benki hiyo Dr. Zarau Wendeline Kibwe amesema kuwa Benki ya Dunia inatarajia kukusanya na kutumia dola za Marekani bilioni 100 kuziwezesha nchi wanachama kukabiliana na changamoto za kiuchumi pamoja na kukuza sekta binafsi. Kundi la kwanza la nchi za kanda ya Afrika wanachama Benki ya Dunia limeundwa na nchi 22 kutoka ukanda wa Afrika kusini mwa jangwa la Sahara ambazo ni Tanzania, Botswana, Burundi, Eritrea, Eswatini, Ethiopia, Gambia, Kenya, Lesotho, Liberia, Malawi, Msumbiji, Namibia, Rwanda, Seychelles, Sierra Leone, Somalia, Sudani Kusini, Sudan, Uganda, Zambia na Zimbabwe. Mtazamaji, tutakaporejea hivi punde tutadundadunda na kutereza katika viwanja mbalimbali vya michezo na burudani. Tafadhali usibadili kituo.
PBZ Bank sasa wamekuletea huduma ya PBZ Lipa Hapa. Fanya malipo ya bidhaa na huduma mbalimbali kupitia simu yako bila kuwa na pesa mkononi kwa kutumia PBZ Mobile App, mitandao ya simu na mabenki mengine. Scan QR code ama andika nambari ya biashara kwa kutumia simu yako. Weka kiasi, thibitisha muamala, kisha ingiza nambari ya siri. Malipo yako yatakamilika. Na kwa sasa tumesogeza huduma zetu mpaka mkoani Arusha na Tanga. Mikoa mingine tuliyowafikia ni pamoja na Dodoma, Mwanza, Mbeya, Morogoro na Mtwara. PBZ Bank, benki ya watu, chaguo la watu.
Brightens your day.
That's a clever pass looking for Kai Havertz! Arsenal lead in the quarterfinals.
Is Doué and the deflection. Takes Bruno Fernandes plays the ball in. Matheus Cunha into the penalty area. Cunha scores for Manchester United. Fantastic from the Brazilian.
Caicedo. Oh, he's lost it. Doku! 3-0.
That's for Gakpo. That's Salah. That is Mohamed Salah. And on a day when maybe the torch is being passed.
Asante sana mtazamaji kwa kuendelea kuwa shabiki wetu nambari moja. Hizi ni habari za michezo na burudani. Twende tuanzie kwa wanalambalamba. Timu ya Azam FC inaondoka jijini Dar es Salaam Jumatatu kuelekea Zanzibar kwa ajili ya michuano ya Kombe la Muungano ambalo imepangwa kuanza Aprili 21 na kuhitimishwa Aprili 29 kwenye uwanja wa New Amaan Complex.
Timu ya Azam FC ipo katika mapumziko ya siku mbili ikiwa chini ya kocha mwenye uzoefu mkubwa katika michuano mbalimbali barani Afrika, Florent Ibenge, baada ya kuichapa JKT Tanzania katika mchezo wa ligi kuu ya NBC. Afisa habari wa klabu hiyo Hashim Ibwe amesema baada ya kutafuna mfupa mgumu wa maafande wa JKT Tanzania, mawindo yao sasa yanahamia upande wa pili wa Muungano kwa ajili ya michuano ya Kombe la Muungano inayoshirikisha timu 8.
Jumatatu tutafanya safari kuelekea Zanzibar tayari kwa ajili ya mashindano ya Muungano ambayo yanatarajiwa kuanza kutimua vumbi nafikiri tarehe 21 visiwani Unguja. Kwa hiyo tutasafiri full mkoko. Mwalimu amesema atafanya baadhi ya mabadiliko kwa wachezaji wake ili ambao hawajapata nafasi ya kucheza wacheze na wao, lakini kwa wale ambao watasafiri na timu ni wachezaji regular ambao tumezoea kuwaona. Tunakwenda kwa ajili ya kushindana, hatuendi kwa ajili ya kutembea, tunakwenda kwa ajili ya kuhudumisha Muungano, tunakwenda kupambana mpaka tone la.
Mwenyekiti wa kamati ya fedha na mipango wa shirikisho la soka la Zanzibar ZFF Awadhi Maulidi Mwita amenukuliwa akisema mashindano hayo yana mchango mkubwa katika kukuza kiwango cha soka cha Zanzibar na kuongeza ushindani wa kimataifa kwa timu shiriki. Timu zinazoshiriki katika michuano ya Kombe la Muungano kwa mwaka 2026 kutoka Zanzibar ni Mlandege FC, KVZ FC, Mafunzo SC na Mwembe Makumbi City, huku timu za Tanzania bara zikiwakilishwa na Yanga, Simba, Azam FC na Singida Black Stars. Abdullah Tilata wa Star TV.